Katika mtaa wa kawaida, pembezoni mwa jiji lenye shamra, aliishi msichana mrembo na mwenye umri wa miaka 24, Zawadi. Ingawa maisha yake hayakuwa ya kifahari, moyo wake ulikuwa umetengenezwa kwa dhahabu. Kila alfajiri, baada ya kutumia usiku kucha akitayarisha vitafunwa vya kupendeza kama maandazi, vitumbua na sambusa, Zawadi alibeba bidhaa zake na kuanza safari yake ya kila siku ya kuuza mitaani. Watu wengi walishangazwa na heshima yake isiyo na kifani, tabasamu lake la kupendeza na usafi wake, hata alipokuwa akihudumia wateja wake chini ya jua kali au mvua. Baadhi yao walimdharau, wakisema uzuri wake unapotea sokoni, lakini Zawadi hakuwajali. Alielewa vizuri thamani ya heshima na bidii katika maisha. Katika jiji hilo hilo aliishi Elvis Mwakipesile, mwanaume maarufu na mwenye kampuni kubwa ya teknolojia. Licha ya utajiri wake mkubwa, Elvis hakuwa na furaha katika mahusiano yake. Kila mwanamke aliyekutana naye alikuwa na nia ya kimaslahi tu. Hali hii ilimfanya aamini kwamba mapenzi ya kweli hayakuwepo tena hadi siku alipokutana na Zawadi barabarani, akimwona akijitahidi kuuza vitafunwa vyake. Tabasamu lake lenye kupendeza, heshima yake na jinsi alivyowahudumia wateja wake kwa upendo vilimvutia Elvis mara moja. Akawa mteja wake wa kila siku, si kwa sababu ya njaa, bali kwa ajili ya Zawadi. Hakuthubutu kuwaambia marafiki zake matajiri kuhusu msichana huyu mnyenyekevu, aliogopa kuhukumiwa. Lakini moyo wake ulimwambia waziwazi, huyu ndiye. Baada ya miezi 3 ya urafiki wa kweli na wa dhati, Elvis hatimaye alimwalika Zawadi kwa chakula cha jioni. Zawadi alihisi hofu kidogo, si kwa sababu alikuwa akikutana na tajiri, bali kwa sababu ya tofauti kubwa za maisha yao. Lakini Elvis alimhakikishia kwa upendo, mimi nataka moyo wako, si pesa zako. Muda ulipita na hatimaye walitangaza uchumba wao. Watu wengi walicheka na mitandaoni Zawadi alibeza sana. Msagaji maandazi anataka kuwa first lady wa tajiri, lakini Zawadi hakutikisika. Alijua kwamba penzi lao lilikuwa la kweli, lenye nguvu na la dhati. Siku ya harusi yao ilifika na ukumbi ulijaa watu, wakiwemo hata wale waliomcheka Zawadi. Alivaa gauni lake la harusi la Kiafrika kwa fahari kubwa. Elvis alimtazama Zawadi kwa macho yaliyojawa na upendo mwingi, kisha akasema, nilitafuta miaka mingi mwanamke mwenye moyo wa kweli na nilimpata mitaani. Leo Zawadi ni mke wa mkurugenzi wa kampuni kubwa. Hajabadilika hata kidogo, bado ana heshima ile ile, na sasa anaendesha miradi mingi inayolenga kusaidia wanawake waliodharauliwa katika biashara ndogondogo. Na watu waliojifunza kupitia maisha yake ya mfano walimwita Zawadi ya Jiji. Hadithi yake inabaki kuwa ukumbusho wa kudumu kwamba uzuri wa kweli na mafanikio huja kutoka kwa moyo safi na bidii isiyoyumba. Zawadi alizaliwa katika familia duni lakini yenye heshima kubwa. Mama yake, Mama Rehema, mjane aliyepika na kuuza vitafunwa sokoni ili kuwalea watoto wake. Ingawa hakuwa na elimu kubwa, Mama Rehema alimfundisha Zawadi maadili mema, nidhamu eyote kujeo na bidii. Alimwambia Zawadi, kinyota, uzuri wa mwanamke si nguo wala mapambo, ni tabia, roho nzuri na heshima. Ukiwa mnyenyekevu, dunia itakusikiliza. Kwa miaka mingi, Zawadi alijifunza kupika, kuuza na kuheshimu kila mteja. Wakati wasichana wenzake walijishughulisha na starehe, Zawadi alihangaika na karai la mafuta, akikaanga maandazi. Mwanaume kabla ya Elvis. Kabla ya Elvis, Zawadi alimpenda kijana mmoja kijijini aitwaye Musa. Musa alikuwa mwenye tamaa, mchoyo na wivu. Alimnyanyasa Zawadi kwa maneno, akimdharau kwa maisha yake duni. Mara kadhaa alimwambia, kama huwezi kuninunulia hata kiatu, nitakaa na wewe wa nini? Zawadi aliumia sana. Baada ya kuvumilia miaka 2 ya dharau, aliamua kuachana naye. Tukio hilo lilimfundisha thamani ya kujipenda na kutokubali kudhalilishwa kwa sababu ya hali ya maisha. Historia ya Elvis Mwakipesile. Elvis alizaliwa katika familia ya kifalme ya kibiashara. Baba yake alikuwa mfanyabiashara mkubwa.
lakini mkali na asiyejali mapenzi. Mama yake alifariki akiwa mdogo, hivyo Elvis alikulia katika mazingira ya pesa nyingi lakini bila upendo. Alijifunza kuwa watu wengi waliomzunguka walimpenda kwa pesa zake, si kwa ukweli. Elvis alijaribu mahusiano kadhaa, lakini kila mwanamke alikuwa na ajenda ya mali. Hakuwahi kupata mtu anayempenda kwa moyo wake, hivyo aliamini mapenzi ya kweli hayapo tena hadi alipoona tabasamu la Zawadi. Muunganiko wa dunia mbili. Walitoka familia mbili tofauti kabisa, mmoja kutoka jiji lenye minara ya vioo, mwingine kutoka mitaa ya vumbi, lakini walikutana katikati ya moyo wa heshima na ukweli. Elvis hakuwa malaika. Alikuwa na hasira za muda mrefu, mashaka na kutokuamini wanawake, lakini Zawadi hakumchukia kwa hayo. Badala yake, alimvumilia Honia, alimfundisha huruma hii na kumpa nafasi ya kuwa mtu bora zaidi. Ndoa yao haikuwa ya kifahari kwa nje tu, bali ilikuwa kifahari kwa upendo, subra na kuheshimiana. Hadithi hii inaonyesha kuwa mtu anaweza kutoka kwenye maisha ya maumivu na unyenyekevu na bado kupata upendo wa kweli hata kutoka kwa mtu mwenye historia ya giza ikiwa moyo wake ni safi. Je, unaona umuhimu gani wa tabia nzuri na heshima katika kujenga mahusiano ya kweli?